So today guys, nataka ni kuonyeshe jinsi gani unaweza ukachambua soko. Kitu ambacho natumia, site ambayo naitumia inaitwa BitMEX kama inavyoonekana kwenye hii screen hapa. Najaribu kuangalia soko linakuwaje tangu nianze kufanya trading ya siku, yani daily trading, nimeona kuna manufaa kidogo, ambapo soko la cryptocurrency kidogo linaonekana kuwa ni zuri kwenye miezi miwili iliyopita, kutokana na innovation na pia kutokana na wafanyabiashara wakubwa kuona kwamba hii teknolojia ni very interesting kwao. Kwa hiyo nilijaribu kufanya analysis na kuchambua soko likoje, na site ambayo naitumia ni hii hapa inaitwa BitMEX. Kwa hiyo unaweza ukalogin BitMEX, ukafungua account. Nafikiri nitaweka link in description. Kwenye kupitia BitMEX utapata tools and instrument ambazo zitakusaidia wewe kufanya, zitakusaidia wewe kuchambua soko vizuri. Let's see hapa, hii ni chart ya Bitcoin. Kama mtandao uko vizuri, naona itafunguka, na kama mtandao utakuwa ni mdogo, basi itabidi tu tuwe na subira. Kwa hiyo nafikiri mtandao unasumbua, lakini hebu tujaribu tena kwa mara nyingine tuone inakuwaje. Kama unavyoona hapa, Bitcoin bei yake ni dola 60,425. Hii inaonekana kwamba Bitcoin imepanda sana, ambapo leo na jana iliweza kufika kwenye high, another high ambayo ni dola 61,000. Imeweza kutouch hiyo resistance ya dola 61,000. Kwa hiyo hii ni historia mpya ya Bitcoin kuhit another high 60,000. Nafikiri baada ya hapo tutaona kama itafunguka vizuri, kwa sababu mtandao nao unasumbua. Utaona Bitcoin kwa imefika dola 61,000, dola 61,000. Mtandao unaniambia hapa ni offline, lakini ni connect wifi hapa. Wifi imesema connected, lakini huku bado ina roam. Kwa hiyo Bitcoin ni imeweza kufikisha rekodi ya dola 60,000. Kitu ambacho na expect kwenye hii weekend Bitcoin ni kuweza kudrop, kushuka bei. Nafikiri itashuka bei. Kushuka bei sisi kwetu ni opportunity, kwa sababu tutakuwa tunanunua Bitcoin ikiwa chini ya bei, na next week ambayo ni wiki ambayo inaanza inaweza ikatouch karudi tena kwenye dola 61,000. Kwa today inaweza ikashuka, na kesho pia inaweza ikashuka, na kesho kutwa inaweza ikashuka, lakini next week, the middle of next week, inaweza ikatouch tena to the high, to the high, to the resistance. Kwa hiyo nafikiri ni mtandao unasumbua, ya mtandao unasumbua. Natumia BitMEX kwa sababu ya ile movement ya bei kidogo inakuwa ni nzuri kuliko exchange nyingine kama Binance. Binance ni nzuri lakini very very complicated. BitMEX I like it. That's why I'm using now. Na pia account ya Binance, lakini nafikiri sina interest sana Binance. Natumia tu hizi BitMEX na exchange nyingine kuchambua soko, kwa sababu siwezi nikatumia Limitano kuchambua soko. Kuna scarcity ya instrument kwenye Limitano, kwa sababu Limitano ni wallet na exchange, lakini bado yenyewe ni mpya, bado haina innovation, haina new features za kutosha. Nafikiri mtandao sasa ukirudi, ni jukumu langu mimi kutengenezea video ambayo itakuwa inahusisha uchambuzi wa soko. Uchambuzi wa soko utakuwa uchambuzi wa soko. Tatizo ni mtandao. Nafikiri usiku ndio inapendeza, sababu mtandao utakuwa umetulia. Mtandao utakuwa umetulia.
Na kama una swali lolote kuhusiana na Bitcoin, cryptocurrency, unahisi unahitaji msaada, unaweza ka comment kwenye hii video ambayo itakuwa ni very very short video kwa sababu ya mtandao. Nipende tu kusema peace and see me in next time. Peace.